Kwa ajili ya masuala ya uchumi. Kama wewe ndio unajiunga na sisi leo, tunashughulika na uchumi. Lakini tunaposhughulika na uchumi, tunautazama uchumi katika upande ule wa rohoni. Na tangu tulipoanza tulisema uchumi una upande wa rohoni ambako kuna mbinu nyingi sana za kiroho ambazo zimekuwa zikitumika. Na rohoni kuna sura mbili, kuna rohoni kwetu sisi katika nuru, lakini kuna rohoni upande wa wenzetu wa giza. Ni kwa sababu uchumi una eneo la rohoni, ndio maana kuna watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta nguvu za kuwasaidia kupata utajiri. Ni kwa sababu uchumi una eneo la rohoni, ndio maana kuna watu wanakwenda kwa wachawi na wanafanya vitu vingi, wanatoa makafara. Ni kwa sababu hiyo sisi wa Kristo tunahitaji tujifunze huu upande wa rohoni, Biblia yetu inatusaidiaje? Kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kwao, au ni watu wanyonge sana kwa waganga kienyeji. Lakini Biblia ina upande inayotufundisha sisi, ndio lengo letu. Lakini nilikueleza kama wewe unajianza kuungana na sisi leo, tulisema unaweza ukauthibitisha kwamba uchumi ni swala la rohoni pia, hasa unapomwangalia shetani siku ile anapokwenda kumjaribu Yesu, anapomtambia na kumwambia fahari yote hii iko mikononi mwangu, nami humpa yoyote ninayetaka, lakini kigezo anisujudie. Unaona jinsi ambavyo uchumi uko umeunganishwa na swala zima la kusujudu ama kuabudu. Na tulisema kwamba Yesu alimwambia shetani, imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako tu. Na maneno mengine ni kama Yesu anamwambia shetani, hatutakusujudia kwa ajili ya uchumi. Na sasa kama hatutamsujudia shetani kwa ajili ya uchumi, tutafanyaje? Kwa sababu kuna mbinu za kiroho lazima zijulikane ili watu waweze kupata uchumi. Na hicho ndicho kitu ambacho tangu tumeanza ninajaribu kutembea na wewe kukuonyesha. Kuna sura mbalimbali zinazotakiwa uzijue, various aspects. Lakini mimi kwa mara ya kwanza nilianza kushughulika na sura ya kwako binafsi. Maana tulisema kuna maeneo makubwa matatu utahitaji uyashughulikie: wewe mwenyewe binafsi, jirani yako na eneo ulipo. Na tulianza kutazama wewe mwenyewe binafsi. Na katika wewe mwenyewe binafsi tuliangalia eneo moja tu la pembe. Na tuliona katika pembe kuna aina kuu mbili za pembe. Kuna pembe kama pembe za mnyama ambazo ni asili ya kila mmoja wetu anazo, kwa kibiblia zinaitwa kereni kwa Kiebrania. Lakini kuna pembe ya mnyama wa kiroho inayoitwa reemu, ambayo kimsingi ili tushinde katika uchumi ni lazima tuvuke kutoka kuwa kama wanyama wa kawaida na kwenda kuwa kama mnyama mkubwa anayetisha, anayeteka, anayenyang'anya na kumiliki, anayeitwa reemu, ambaye kwa Kiingereza anaitwa unicorn. Lakini kwa Kiswahili, Biblia ya Kiswahili ilipotafsiri imemtafsiri kama nyati, lakini sio nyati kimsingi. Na tulisema hilo eneo ukilishughulikia utakuwa umeushughulikia uchumi katika kiwango cha rohoni. Tulitazama pia tukasema uweze kuona umuhimu wa kushughulika rohoni katika eneo la uchumi kiasi cha kwamba Mungu amruhusu Yesu afe kwa ajili ya uchumi. Tulisema katika Isaya 53:5 inaposema ya kwamba Yesu alichubuliwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kumbe adhabu ya amani ilikuwa juu ya Yesu Kristo alipokwenda msalabani. Na tulisema neno la Kiebrania lililotumika katika mstari ule wa 5 linalosema amani, adhabu ya amani yetu ni shalom, adhabu ya shalom yetu. Na shalom ni zaidi ya amani. Shalom ni mafanikio, shalom ni ushindi, shalom ni utajiri, shalom ni kuwa na afya bora, shalom ni kuwa na kustawi. Ina maana ilimbidi Yesu afe msalabani ili sisi tupate shalom. Tukagundua kwamba sio jambo dogo kama tunavyofikiria kuipata shalom, ni swala la rohoni. Na wenzetu Wayahudi wanaling'ang'ania sana shalom, na ndio maana unaona kwa umuhimu wa shalomu, hata Mungu anapoagiza wana wa Israeli anamwambia Musa, Utawaambia wana wa Haruni watakapowabariki watu wawaambie, Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake akupe shalom. Kwa hiyo hata sisi wachungaji kila Jumapili tunapokuombea baraka tunakuombea shalom. Lakini kumbuka Yesu alipokufa msalabani alikufa ili atupe shalom. Hii inatuonyesha kwamba shalom sio kitu cha kawaida, ni kitu muhimu kwa sababu kinagusa eneo la utajiri. Lakini jambo la msingi nililolisema hapa ni kwamba kama ililazimu Yesu afe ili tupate shalom, kwa hiyo utajiri na kumiliki mali na shughuli zote za uchumi sio za mwilini, zina ukiroho ndani yake. Kwa hiyo sasa tushughulike na rohoni. Tutakimbizana mchaka mchaka, ndiyo, tutatafuta wateja, tutatafuta bidhaa nzuri, tutajifunza masuala ya ujasiriamali, tutatafuta mitaji. Lakini kama upande huu wa rohoni hatuwezi, tutajikuta tunakwama. Na wale wa upande wa giza kule ni wajanja. Wakishatafuta mtaji wanakwenda kwenye uchawi. Wakienda kwenye uchawi, wanachokifanya wanaushughulikia uchumi kwenye ule upande wa rohoni. Na sisi hatutaenda kwenye uchawi, lakini tutaushughulia uchumi kwa upande wa rohoni kwa kujifunza Biblia. Sasa katika Biblia tulianza kipengele kingine cha kushughulika na mbingu. Kushughulika na mbingu. Na leo nataka tujiulize, tunawezaje kutumia mbingu kwa ajili ya kushughulikia uchumi? Jana tuliangalia umuhimu wa kushughulikia mbingu na tuliona mambo karibu 16 yanayoonyesha kwa nini ni muhimu mimi na wewe tushughulikie mbingu. Nataka leo tukachambue vitu vichache vitakavyotusaidia katika kiwango cha uchumi, ili ikiwezekana kesho tuhame kwenye eneo la mbingu, tujifunze jambo jingine. Kabla hatuja kwenda kule, kuna vitu vichache nataka nikueleze vya msingi, alafu tuanze kujiuliza tutafanyaje, na kisha tuingie kwenye maombi, kwa sababu leo tutaomba kipekee. Jambo la kwanza, Mungu ndiye aliyeumba jeshi la mbinguni. Hili ni jambo la msingi ulijue, ya kwamba jeshi la mbinguni halikutengenezwa na shetani. Ninajua kuna mistari mingi ya Biblia. Katika Mwanzo 2 Biblia inasema mbingu na nchi zikatimia na jeshi lake. Na kumbuka tulisema jeshi la mbinguni linashughulika na maeneo makubwa yafuatayo: jua, mwezi, nyota na sayari. Hilo ndio jeshi la mbinguni. Nafahamu inawezekana ulijifunza kwamba jeshi la mbinguni ni malaika. Malaika sio jeshi la mbinguni kibiblia. Jeshi la mbinguni ni hayo maumbo ya mbinguni. Lakini mimi nataka nisome kutoka kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 6. Nehemia sura ya 9 mstari wa 9, tupate taarifa za jeshi hili la mbinguni. Katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 6 ni sala. Hii ni sala anaomba huyu mtu anaitwa Ezra. Ezra anaomba, Biblia inasema hivi: Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu na mbingu za mbingu pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudia wewe. Nimesoma mstari huu ili kusudi tunapotumia jeshi la mbinguni kwa ajili ya kushughulikia masuala ya uchumi, usije ukafikiria kama zamani kwamba ni ushirikina, kwa sababu aliyeumba jeshi la mbinguni sio shetani. Na ninamuomba watu wa Mungu, tusimpe sana shetani huu utukufu.